Napenda kutoa wito kwa Jeshi la Polisi, wananchi na wadau wengine wa uchaguzi kuzingatia mambo yafuatayo. Ninaliomba Jeshi la Polisi lishirikiane kwa karibu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA pamoja na taasisi nyingine za serikali ili kujiandaa vyema kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika kufuatilia taarifa mbalimbali zenye mlengo wa uchochezi zinazotolewa kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari. Na kama mnavyofahamu, mitandao ya kijamii hutumika kusambaza sera na ilani za vyama vya siasa pamoja na wagombea wao. Hata hivyo, mitandao hii pia inaweza kutumiwa kusambaza taarifa za uongo, kueneza uchochezi na upotoshaji wa makusudi, jambo ambalo linaweza kusababisha taharuki na mgawanyiko katika jamii. Zaidi ya hayo, kwa kutumia teknolojia za akili bandia, baadhi ya watu wanaweza kusambaza picha au video za uongo za wagombea wa vyama vya siasa, jambo linaloweza kuleta madhara makubwa kwa amani na utulivu katika jamii yetu. Kwa ajili hiyo, Jeshi la Polisi linapaswa kujiandaa kikamilifu kufanya doria ya mtandao, wenyewe wanaita cyber surveillance, ili kubaini na kuchambua machapisho, picha na video zenye viashiria vya uvunjifu wa sheria na kuchukua hatua za kisheria kwa haraka. Naliomba Jeshi la Polisi lishirikiane kwa karibu na wadau wengine wa uchaguzi ikiwemo TAKUKURU na vyombo vingine vya usalama ili kudhibiti vitendo vya rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Wananchi wanatakiwa kuchagua viongozi kwa kuzingatia ilani za vyama vya siasa pamoja na uwezo halisi wa kiuongozi wa wagombea husika. Viongozi wanaopatikana kwa vitendo vya rushwa hakika hawana uchungu na rasilimali za nchi, jambo linaloweza kuathiri maendeleo ya wananchi na taifa letu kwa ujumla. Ni kuimarisha ushirikiano na wadau wote wa shughuli za uchaguzi. Jeshi la Polisi lina wajibu wa kuhakikisha amani, utulivu na usalama wakati wa uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani. Uchaguzi huu unahusisha wadau wengi wakiwemo wananchi, tena wenye itikadi mbalimbali za kisiasa, wagombea wa nafasi mbalimbali, iko Tume Huru ya Uchaguzi, viongozi wa dini na mila, lakini pia wapo wanaharakati pamoja na waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje ya nchi. Sasa ili kufanikisha jukumu hili, ni muhimu Jeshi la Polisi kuimarisha ushirikiano wa karibu na wadau wote wa uchaguzi. Hatua hii itasaidia kuhakikisha kila mdau anatendewa haki na kuondoa tofauti zinazoweza kusababisha migongano au machafuko. Baadhi ya maeneo muhimu ya ushirikiano ni pamoja na kuhakikisha mikutano ya kampeni inafanyika kwenye maeneo yaliyoruhusiwa na ndani ya muda uliopangwa, kuzuia maandamano yasiyo na kibali ambayo yanaweza kusababisha vurugu, uharibifu wa mali, majeruhi au vifo. Ni kusimamia utekelezaji wa sheria ya uchaguzi na sheria nyingine za nchi. Uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani unafanyika kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, lakini pia sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani ya mwaka 2024 na sheria nyingine za nchi. Ukosefu wa amani, utulivu na usalama unaweza kusababishwa na kutozingatia Au kutosimamia ipasavyo sheria ya uchaguzi. Kama ambavyo tayari imeelezwa, serikali imetumia fedha nyingi kununua magari, pikipiki, hata boti, na nafahamu tunakamilisha mchakato wa kununua helikopta zaidi za Jeshi la Polisi pamoja na vitendea kazi vingine vitakavyotumika katika kuhakikisha zoezi la uchaguzi mkuu linafanyika katika hali ya utulivu na amani.
Kwetu Jeshi la Polisi tumejipanga, tuna mikakati, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana. Hatuendi vitani, lakini tunakwenda kusimamia usalama, tunakwenda kusimamia amani, tunakwenda kusimamia utulivu wa taifa letu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunakuhakikishia na tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waambie jeshi lake la polisi, mwambie tuko sawa. Watanzania wote wawe na uhakika, Watanzania wote wawe na utulivu, wakiamini kwamba kipindi hiki chote kitapita katika hali ya usalama, hali ya utulivu wa hali ya juu, na tutapata kiongozi wa nchi yetu na serikali itaingia madarakani bila kikwazo chochote.
Wale wote wanaojipanga kufanya chochote kwenye mkoa huu watafute mkoa wa kwenda. Lakini leo Mheshimiwa Makamu wa Rais nabadilisha, nasema watafute pa kwenda, sio kwenye mkoa mwingine. Maanake IGP akija hapa atasema bwana, wasiende kwenye mkoa wote kwa sababu mimi ndo IGP, watafute nchi ya kwenda. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nasema watafute mahali pa kwenda. Hatutaki vurugu kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro.